Mwenyekiti wa wafanyabiashara mkoa wa Arusha, habari ya asubuhi.
Nzuri nzuri, habari ya kwako?
Salama, tunaendeleaje hapo Arusha na kuhusiana na masuala ya biashara?
Tunaendelea vizuri na biashara ziko kama kawaida.
Jana kulitokea taarifa za awali majira ya asubuhi kwamba watu wamefunga maduka, baadaye tukaona mkipita na gari na kuwatangazia wafanyabiashara wakaanza kufungua maduka. Hali ikoje kuanzia majira yale ambayo walianza kufungua maduka na hadi muda huu ambao tunazungumza ni asubuhi ya siku ya pili?
Hali imekaa vizuri kwanza, na katika kufunga kwa jana, kwa kweli mimi binafsi niseme tu ni mihemko. Unajua watu mara nyingi wamependa yani wako wanafata tu mkumbo bila kujua kwamba athari zake ni nini, na tulijaribu sana kuwatahadharisha tangu jana na kuwaambia kwamba wasiendelee kufanya hivyo, japo kuna watu ambao siku zote wanakuwa na vichwa vigumu tu, unajaribu kuwaelewesha kitu lakini hawaelewi. Lakini kilichotokea ambacho jana hiyo hiyo kimejibiwa ni kamati yetu ile iliyokwenda Dodoma wakiongozana na Peter na Kitila Mkumbo, walitoa taarifa kamili nini sasa kinaendelea. Binafsi yangu mimi naona kwamba serikali bado imejali wafanyabiashara. Hauwezi kukosa manunguniko katika kila jambo, lakini mimi binafsi nasema wamefanya yale ambayo serikali imetakiwa kufanya kwa sasa. Haimaanishi kwamba kama serikali imesema kwa sasa ni hivi, basi kesho watashindwa kusema tena lingine. Sasa mimi binafsi nawaambia Wanaarusha kama mwenyekiti wao, kwanza wametudhalilisha sisi viongozi, kwa sababu tulikuwa tunawaambia msifanye hivi na hawakusikiliza. Wametufanya kwanza tuwaone kama ni wafanyabiashara ambao wanaweza wakaamua lolote likamuumiza hata kiongozi wao. Kwa hiyo imetuweka mahali pabaya, mahali pagumu, lakini leo wanataka tena uendelee kuwazungumzia mambo ambayo yanaendaje kwenye biashara. Ni kitu ambacho kimetufedhehesha, na sisi tunasema kwenye serikali ya mkoa kwanza watusamehe kwamba kilichotokea hakikuwa sahihi, lakini wawasamehe wafanyabiashara kwa sababu ni watu wao wanawaongoza, ili tuanze tena jambo na ni mambo mengine ya kibiashara, twende mbele. Mji wetu ni wa kitalii na hiki ni kipindi cha season, alafu unaendelea unakuja kufanya migomo ambayo haina maana, kwa sababu wengine wenzetu wa Kariakoo wanalalamikia bandari nini na kadhalika. Sisi hatuna bandari, tuna utalii wetu, alafu tunauvuruga. Sasa ile jambo limekuwa limetuweka mahali pabaya. Hata nyinyi waandishi mumeona, na mumeona ni aibu, ni fedheha. Tuna kiongozi wetu ambaye angeweza kutusikiliza na kutatua haya, hata kama sio yote au hata mengine angeyasemea, angekuwa na nguvu zaidi kuliko kugoma na kuanza kuyumbayumba hovyo. Lakini namshukuru Mungu kwamba leo tumeamka, maduka yamefunguliwa na watu wanaendelea na biashara. Hilo tunaliona ni jambo jema, na kwa wewe tumerudi kwenye hali ya kawaida.
Okay, hii ina maana gani ikiwa kwenye baadhi ya mikoa tumeona hata jeshi la polisi liliingilia kati, lakini baadhi ya wakuu wa mikoa viongozi wa serikali walifika kuzungumza na wafanyabiashara, lakini Arusha wafanyabiashara mmefungua bila kuzungumza na kiongozi yoyote aliyekuja kuwaona wala purukushani na jeshi la polisi. Tafsiri yake ni nini?
Tafsiri yake ni viongozi wetu wameiva, wameiva, wameiva kiuongozi, kwa sababu hili jambo liko miongoni mwetu sisi wafanyabiashara, na sisi tulikuwa tumejitoa kimasomaso kwenda kuzuia huo mgomo, kwa sababu uongozi wetu ndio kazi yake kwa sasa. Sasa tusingependelea pia viongozi waje tuchanganyane na Sema na watu, unajua binadamu wanaweza wakajibu lolote, hata sisi wametujibu vibaya. Na jana mpaka nikafikiria nikasema hata uongozi hauna thamani tena kwangu, kwa sababu wanajibu hovyo bila sababu za msingi. Kwa kwanza mimi nawasifu sana viongozi wetu, wametulia, wana busara, wamekaa kimya, hakuna aliyebugudhiwa, hakuna aliyekamatwa mpaka sasa. Shughuli zinaenda kama kawaida. Kwa hiyo sisi tunasema viongozi wetu hawakukosea chochote, wamefanya vizuri kukaa kimya, kwa sababu walikuwa wanajua kwamba kama kuna shida tutaenda kwao tukawaambie kama siku zote tunavyokwenda.
Kingine ambacho jana kiliibuka ni ile taarifa ya juzi ambayo ilikuwa inasambazwa na vipeperushi kutangaza mgomo ambao jana ulianza kufanyika kwa watu kufunga maduka. Mmefanya utafiti na kujua ni wakina nani walihusika katika kusambaza vipeperushi hivyo, ikiwa nyinyi viongozi jana mlikanusha na kusema kwamba hamkuhusika navyo, hadi leo tunapozungumza, je, mmeshajua ni nani alikuwa anahusika navyo?
Bado hatujajua, lakini ndio tunaendelea na utafiti na naamini kwamba tutajua, kwa sababu lazima tupite tena kule kwa wale waliokuwa wanasambaziwa vipeperushi kujua aliyekuwa anawapa ni nani, na imani yangu inaniambia tutajua ni nani na taarifa tutatoa ili jambo lisijirudie tena.
Mwisho kabisa, jana mliwapa matumaini wafanyabiashara kwamba ifikapo majira ya jioni, kutokana na kile ambacho kinaendelea Dodoma, basi mtawapa taarifa yenye matumaini ili waamue kama waendelee kugoma ama waahirishe mgomo huo wa kufungua maduka. Je, ni yapi mapya ambayo labda wangepata kuyasikia kupitia mahojiano haya ili waone kwamba kile mlichoahidi ni cha kweli?
Ni kweli tuliwaahidi kwamba yatasemwa na yamesemwa kweli. Wameona kwenye vyombo vya habari viongozi wetu wakiwa na Peter tena wakiwa wamekaa na waziri mkuu wanazungumzia hayo, lakini wakiwa na viongozi wengine ambao walitoa taarifa wakaeleza kitu ambacho mlikuwa mnalalamikia ni hiki, na wakatoa moja baada ya nyingine. Moja ni wamachinga kupangwa. Unajua kuna kitu ambacho kingine ni cha haraka tu, sio cha kwenda bungeni. Kwa mfano wamachinga sasa, kwa nini wanakuwa barabarani hizi? Stendi huko, stendi kubwa wamejaa, stendi ndogo wamejaa, mabarabarani huko wamejaa. Kwa nini? Na wametengenezewa sehemu zao. Hivyo ni vitu ambavyo waziri wa uwekezaji amesema hawa wapangwe tu, ni kitu ambacho kilishaamuliwa na rais wa nchi na walishapelekwa sehemu zao, lakini kwa ukaidi tu wanarudi ili kuendelea kuvuruga. Lakini pia waziri wa fedha ametoa ufafanuzi kuhusu ile milioni 15, ameitoa ufafanuzi vizuri. Ni sitaki kuieleza sana kwa sababu mimi si mtaalamu, lakini ametoa ufafanuzi mzuri sana. Lakini lingine amesema mfumo wa TRA ambao unalalamikiwa na nchi nzima ni mfumo, sisemi kwamba wanalalamikiwa watu, mfumo kwanza haujakaa vizuri, lakini pia wamekuta au wameondoa ile kamata kamata. Unajua kulikuwa kuna kamata kamata, sijui umeshikwa na mzigo, sijui umefanya nini, sijui umefanya nini. Hiyo wameisitisha kwanza, wakati wanaendelea na utaratibu wa mfumo na kuweka mambo mengine sawa. Kwa hiyo mimi kibinafsi nasema tayari hiyo ni hatua tofauti na jinsi ambavyo labda wangenyamaza, lakini kwa sababu hiyo hatua tayari wameshaionyesha mbele yetu, wameitangaza tayari, sioni kama kuna sababu ya kuendelea kuweka migomo. Yaani sisi jana tulikuwa tunafikiri tunaigomea serikali, kumbe tunajigomea pia wenyewe.
Ukiwa na maana gani?
Nikiwa na maana migomo haina afya kwetu.
Kwamba mlipata hasara?
Hey, siku nzima unakaa hufanyi biashara, na wakati hakuna kitu chochote kilichokusababisha ikawa hivyo. Sasa ukipoteza umepoteza siku hiyo, kwani siku inarudi nyuma?
Kwa hiyo hasara ambayo unaweza ukakadiria kwa wafanyabiashara wote kwa ujumla, kwa namna ambavyo huwa mnafanya mahesabu yenu kwa siku ya jana tu, ni kiwango gani kinaweza kukadiriwa kwamba kimepatikana kama hasara katika umoja wenu?
Siwezi kutoa takwimu hizo kwa sababu mimi shuleni hata kwenye mambo ya hesabu nilikuwa siko vizuri.
Haya mwenyekiti, nikutakia asubuhi njema.
Asante sana na kushukuru baba.
Haya.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.